E bana, ni DICKSON JOB, beki ya mpira anawafanya mashabiki wa Dar es Salaam Young African pamoja na wanachama wa Dar es Salaam Young African kuweza kutembea kifua mbele katika dakika za 45 za kwanza za kipindi cha kwanza katika mechi ya leo. DICKSON JOB amefanikiwa kuweza kupachika bao la kwanza na ikumbukwe kwamba ni bao la kwanza kwa upande wake yeye toka Ligi Kuu Tanzania Bara iweze kuanza katika msimu huu wa 2022 2023. DICKSON JOB anaendelea kudhihirisha kwamba yeye ni beki ya mpira, ni beki bora kwa kile ambacho anakifanya akiwa uwanjani, licha ya kwamba ameendelea kubezwa sana kwamba oh, ni beki mfupi, beki gani wakati anakuwa ni mfupi, lakini anaendelea kudhihirisha kwamba yeye ni bora. Anawafanya mashabiki wa Dar es Salaam Young African kwa sasa waweze kutembea kifua mbele, hasa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, ambapo leo Dar es Salaam Young African wanamenyana dhidi ya Namungo FC pale uwanja wa kwa Mkapa, na ni goli la kona ambalo tumelishuhudia katika dakika 45 za kwanza, kona ambayo imepigwa na Jumaa Shaban Soda ya Pemba amepiga kona kick na moja kwa moja ikatua kwenye utosi wa DICKSON JOB, ambapo amefanya vema zaidi kwa utulivu wa hali ya juu, ameweza kufanya vizuri na ameweza kuweka wavuni mpira ule kwa kupitia kona hiyo ambayo imepigwa na akapiga kichwa moja kwa moja mpira ukaelekea wavuni. E bwana, katika dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeisha kwa DICKSON JOB kuweza kufanya yake, ikiwa ni goli lake la kwanza. Nimeona pia wengi wengi wamefurahia kile ambacho amekifanya DICKSON JOB pale uwanjani, ukiwemo pia Wafupi Media anaonekana pale akiwa anafurahi zaidi kwa kile ambacho amekifanya DICKSON JOB. Lakini dakika 45 zimeisha za kipindi cha kwanza, zinafuata dakika 45 za kipindi cha pili. Je, Dar es Salaam Young Africa itaendelea kuwa bora zaidi? Lakini pia vipi kwa upande wa Fiston Kalala Mayele? Ni mechi kadhaa sasa tukiweza kushuhudia bao akiweza kutetema. Tutakwenda kutetema katika kipindi cha pili au Dar es Salaam African watakwenda kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Namungo, hatujui, lakini dakika 45 zitakwenda kuamua. Inawezekana Namungo pia kocha ameweza kuona mapungufu yaliyopo na anakwenda kuyafanyia kazi, na hatimaye atakaporejea katika kipindi cha pili atafanya mambo makubwa zaidi. Mimi nikushukuru sana wewe ambao umeendelea kusubscribe katika channel hii, lakini kama bado hujaweza kufanya hivyo, basi fanya hivyo, tutaendelea kukusogezea taarifa mbalimbali mara tu utakapoweza kusubscribe, taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia habari mbalimbali tutakusogezea pia burudani mbalimbali katika channel hii ya TDL. Nikushukuru sana na nikusii tu ya kwamba endelea kufuatilia channel hii, mengi yatakupata zaidi pale ambapo upo. Asante na karibu katika kuweza kusubscribe katika channel hii. Barikiwa.